Jamii ya eneo la Mukonga katika wadi ya Mumoni, eneo bunge la Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui, imejawa na huzuni baada ya mwanafunzi wa gredi ya 7 aliyekuwa mwenye umri wa miaka 13 kutoka shule ya msingi ya Mukindu kufariki kutokana na ugonjwa wa tatanishi. Familia ya marehemu inataka Wizara ya Afya ya Kitui kufanya uchunguzi ili kubaini mlipuko halisi ambao umesababisha vifo vya watoto wawili katika mwezi mmoja. Mwanahabari wetu Zachary Nyakweba ana taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Biwi la simanzi limetanda katika eneo la Mukonga baada ya mwanafunzi kufariki katika hali tatanishi. Mwanafunzi huyo aliaga wiki moja baada ya kifo cha mwanafunzi mwingine wa darasa la pili kutoka shule hiyo hiyo. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Josephat Kimotho, wanafunzi hao walipata dalili zinazofanana kama vile maumivu makali ya kichwa, homa kali, kutokwa na damu puani, kutapika, macho kuwa njano, miongoni mwa mengine.
Siku ya Jumatatu watoto watano walikuja kuomba ruhusa wakiwa wanalalamika kwa kuumwa na kichwa, na wote tuliwaruhusu wakaenda hospitali hiyo ambayo iko karibu inaitwa Konyo Dispensary, wakapewa dawa wakarudi nyumbani, na sasa wamepona, wamerudi shuleni.
Afisa wa afya aliyezuru eneo hilo alihimiza jamii kuzingatia usafi na vilevile kuchemsha maji ya kunywa. David Msili, mjomba wa marehemu mwanafunzi wa darasa la saba, alisema juhudi za kumsaidia mpwa wake ziliambulia patupu, kwani vituo vya afya vilivyokuwa karibu havifanyi kazi.
Upande wa kwangu sisi tumesumbuka kama familia, na ningeomba executive governor atushughulikie mambo ya daktari hapa kwetu, tuwe tunapata matibabu.
Mwakilishi wadi wa eneo hilo Titus Kasinga alitoa wito uchunguzi kufanywa kutoka kwa Wizara ya Afya ya Kitui ili kubaini kiini cha maafa hayo, kwani wanafunzi bado wako kwenye hatari.
Watu hawa mahali walipo, hospitali ambazo ziko karibu ni kilomita kama 10 hivi, 10, 12, 11, na kwa mtu akiwa mgonjwa usiku kufikia kupata usaidizi ni ngumu.
Familia hiyo sasa iko katika harakati za kumzika mpendwa wao. Zachary Nyakweba, NTV, Nairobi.